So kiukweli kabisa hili ni jambo ambalo linafaa lichukuliwe na uzito sana ndani yetu ya nchi ya Tanzania ino, kwa sababu ni jambo ambalo limeongelewa na mmoja wa wanajeshi ambao ni mwanajeshi mkubwa sana ndani ya nchi ino ya Tanzania, na imethibitishwa wazi kabisa kwamba jina la mwanajeshi huyu ni John Charles Tesha, GS Tesha, ambapo inasemekana ama inaonyesha kabisa kwenye takwimu yake ambayo imechunguzwa ya kwamba yeye ni mtu kutoka ranka ya captain na intake number ni 58 2014, force number P.13353, ambapo hiyo ndio namba yake taslim, ambapo taarifa zake alizozitoa ndio taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari nchini kote, ambapo ameangazia vitu vya msingi na vitu vya muhimu, ambapo mwanahabari yoyote yule ambaye anataka kufahamisha Watanzania ukweli hawezi akaepuka hizi habari, lakini kama ni mwanahabari wa mchongo basi lazima ataziepuka. Na kwa sababu ameongea takriban masaa 2, nitasema masaa 2 kupungua dakika fulani, ambapo sisi tutachukua tu zile ambazo ni muhimu ambazo ameziongelelea hapa, ambazo zinaweza zikasababisha vitu ambavyo hapo mbeleni tutakuja tutasema kwamba yule captain alikuja akaongea hivi vitu, lakini sisi tukamdharau. Mwanzo tuanze na pale ambapo alisisitiza na kuanza kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa deep state ndani ya nchi ya Tanzania, ama alikuwa anafundisha watazamaji wale wanaomtazama ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa deep state, ambapo deep state yeye mwenyewe alielezea ya kwamba inamaanisha ni kundi la watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya serikali na wanafanya maamuzi bila kutii ama kufuatia.